All right, let's switch gears and talk matters cotton farming now. The government has delivered 17 tons of BT cotton seeds in Busia County to boost the cotton production and revive the textile sector. Now, the Busia Cotton Project will act as a template in the government's plan to increase yields and boost all agricultural value chain across the country. But even as the government does this, the Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, in collaboration with the Brazilian Cooperation Agency and two countries in the region, Tanzania and Burundi, are involved in the project dubbed Cotton Victoria, gearing towards contributing on improving the competitiveness of the cotton sector.
Washikadau ambao wanahusika especially na ukulima wa pamba, ikiwa tutaendelea kupanda hii variety mpya, waendelee kukua pamoja na sisi kwa karibu ili watuhimize jinsi ya kutunza hiyo pamba, sababu sasa sisi tumezoea zile variety za kitambo. Hata wakati tulikuwa tunapanda, hata huwezi spray, huwezi weka, hata wakati mwingine tulikuwa tunaweka mbolea, lakini sasa variety mpya hii lazima upandie mbolea, uweke mbolea kwa wakati, uspray kwa wakati, taka itunzwe ili isiguzwe na mdudu wowote.
We believe that with time, we are going to provide all our farmers with seed. In this project, they are going to set a seed, an entire seed system for us. The first one in the country, more than 100 years after cotton was introduced. I think that is a real plus for us to be involved in this project. The equipments are already there. What we are left to do is the building up of the structures to put the seed.
Sasa hivi tukilima pamba, ukipata hivi unaenda kuuza unapata pesa hapo hapo, vile ilikuwa miaka za 60 huko. Sasa mkulima ana moyo wa kulima. Kwa hivi sasa wakulima wangu ni wengi zaidi ya 300 kwa society yangu ya Bwiri, na wanategemea sana pamba kwa sababu hapa kwetu hatuna cash crop. Cash crop ile tunayo hapa ni pamba peke yake.
All right, now.